Tumerejea, hii ni ChillnaSky, mimi naitwa Frederick Bundala, mgeni wangu ni Rose Ndauka. Tumezungumza kuhusiana na muziki na vya muhimu vyote kwenye sehemu ya kwanza umevisikia. Kingine ambacho Rose umewahi kukifanya zaidi ya uigizaji, ushakuwa mtangazaji wa radio Times FM, na au uliwahi kufanya sehemu nyingine tena?
Yeah, ni kweli. Hapana, sikuwahi kufanya sehemu nyingine.
Ulifanya kwa muda gani?
Nilifanya kwa miezi 3.
Mitatu tu. Nini kilikushinda?
Yes. Nadhani sehemu alioniweka haikuwa sehemu yangu.
Uliwekwa kwenye show asubuhi
Yes, show ya asubuhi. Kwa hiyo
kusoma mahabari, magazeti, nini, very serious.
yes, very serious issue yani.
Wewe sio mtu wa hizo au?
Yani ningeweza kufanya kama pia muda wangu kidogo ungekuwa unaendana, wange switch time.
Okay. Yes.
Lakini wakati ule naajiriwa Times, na mimi tayari nilikuwa nimeshafungua kampuni yangu. Yes, ya production, matangazo ya Ndauka Adverts.
Ya production. Oh, okay.
Kwa hiyo ikawa nikifika saa 4 ofisini akili imechoka, yani siwezi.
Ukitoka Times, maana so, ulikuwa unaamka saa ngapi kwa mfano?
Yes, nikitoka Times nilikuwa naamka saa 10.
Unaona sasa.
Yes, kwa hiyo naamka saa 10 kwa sababu lazima ufike saa 11 kwa ajili ya kufanya maandalizi. Saa 12 kamili unapanda hewani.
Yeah.
Kwa hiyo pia nikawa nachukua inanilazimu kulala mapema.
Yeah.
Kwa hiyo nikapima, nikaona kabisa kampuni yangu itarudi nyuma kwa sababu ilikuwa mpya na ilikuwa inanihitaji zaidi.
Oh yeah.
Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kilinishinda. Lakini nikamwambia kwamba nikipata kipindi cha mchana au muda mwingine naweza kufanya, kwa sababu naamini nina sauti ya utangazaji na naamini naweza nikipata maelekezo vizuri, hakuna kitu, yes, hakuna kitu ambacho kinashindikana.
Yeah. Kabisa. Yeah. Easy kabisa. Sasa hivi kwa mfano ikitokea fursa, kuna radio nyingi sana zinakuja sasa hivi. Rose ukawekewa mkataba mnono pale, uko tayari kuingia pia huko?
Nitafikiria.
Aha.
Yeah, nitafikiria.
Okay. Sasa last time mi na wewe tulionana mara kadhaa kwenye filamu ya
Yeah. Nyara, yes, yeah.
Nyara. Filamu moja amazing sana, kazi nzuri sana kama inspector mle ndani.
Kali sana, haijawahi kutokea. Exactly.
Experience ya kufanya Nyara ilikuwaje so far?
So far experience kufanya Nyara ilikuwa nzuri sana kwa sababu tulifanya in a way tunafanya kazi kubwa.
Yeah.
Kwa maana ya kwamba watu walikuwa wafanye kwa pressure, yani kwamba tufanye ili tumalize. Yani tulikuwa tunatafuta kufanya kitu kizuri.
Yeah.
Kwamba kama kilikosewa inabidi watu warudie. Na kushuti na wanene ilikuwa ni experience kubwa sana kwa sababu walikuwa wanatumia kwa siku tunaweza tukashuti hata seni 3. Which ukiingia kwenye nilipotoka mimi Bongo Movie unaweza ukashuti kwa siku hata sini 10 au 15.
Ikoaje?
Kwa hiyo kunakuwa na uchovu, hata mwili wenyewe pia unachoka.
Ah, okay.
Unajua movies ni entertainment. Kwa hata unavoshoot unatakiwa kichwa chako kime relax.
Usichoke.
Yes, usichoke ili uweze kudeliver kitu na watu wakakielewa. Kwa hiyo experience ya kushuti movie ya Nyara ilikuwa nzuri sana. Tulishuti movie ambayo imekuja kuonekana, kila mtu anasema wow.
Yeah.
Yani hatuja expect kuona kitu kama hichi. Lakini vile vile producer ameinvest vizuri, na licha tu ya kuinvest kwenye kushoot, ameinvest pia kuifikisha movie sehemu mbali zaidi.
Kabisa. Yeah.
Kwa maana ya kwamba movie yetu imeangaliwa hadi Nairobi huko kwenye majumba ya cinema.
Kwenye majumba ya sinema.
Kwa hiyo kitu tulichokifanya kimeenda mbali, hakijaishia tu hapa hapa Tanzania.
Okay.
Yeah.
So in general, Rose Ndauka kama mwigizaji wa filamu, miaka inayokuja ama tuseme mwaka huu ukoje? To expect vitu vingi vizuri kutoka kwako?
Lazima. Yaani kwa sababu nina vitu vingi vizuri. Kwa hiyo to expect vitu vizuri kwenye sanaa yangu.
Okay.
Kwenye maisha ya kawaida nadhani kutakuwa na vitu vizuri, lakini ambavyo vitawa benefit zaidi vijana ambao wananizunguka, sababu napenda sana kugusa vijana watafutaji ili tushikane tuende mbali zaidi.
Vijana. Okay.
Kwenye upande wa sanaa kuna vitu vingi vizuri vinakuja. Kama ndo kwanza nimeingia kwenye music, kwa hiyo bado nina muda wa kufanya mpaka pale nitakapoamua kwenda kustaafu.
Okay.
Kwa hiyo kuna vitu vingi vizuri vinakuja.
Kustaafu, usije kustaafu bwana. Kuna wazee mpaka leo Hollywood tunaona wanaigiza.
Kuigiza inakupa room ya kuigiza hata ukiwa bibi.
Yeah. Yes, lakini muziki by the way kuna muda utachoka.
Lakini mziki, yes, yeah, ni kweli.
Kwa hiyo hapo nimekuelewa. Well, Rose, wewe ni moja kati ya waigizaji ambao mlipata bahati ya kufanya filamu na Kanumba.
Yeah.
Ngapi mlifanya nayo unakumbuka?
Nifanya naye movie 3.
Okay, sawa sawa. Kuna wakati Bongo Movie imeanza kustruggle. Unajua sasa hivi tumeshazoea kwamba Bongo Movie imepungua filamu za Tanzania na tunajua kwa nini iko hivyo.
Yeah.
It's obvious, sio kosa la waigizaji kabisa, yani nyinyi mko very innocent.
Waigizaji, yeah. Yeah.
Kuna wakati ilipoanza sasa kustruggle, mabadiliko mapya, watu wakawa wanasema kwamba bwana Kanumba kaondoka na Bongo Movie. Hiyo kauli wewe ulikuwa ukisikia unapata mtazamo gani?
Kiukweli nilikuwa nikisikia na naona kabisa namna Watanzania walivyokuwa wanamuappreciate Kanumba na wanahisi kwamba ameondoka na Bongo Movie.
Yeah.
Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine inanigusa kwa maana ya kuniumiza, kwa sababu na mimi ni mwigizaji.
Yes. Yeah.
Lakini kwa namna nyingine na waacha Watanzania waendelee ku appreciate kile ambacho walikuwa wanaki appreciate. Lakini nilikuwa nawaambia kwamba Kanumba hajafa na Bongo Movie.
Yeah.
Bongo Movie na nahisi bado ipo kwenye mabadiliko, kwa sababu kutoka kwenye ile michezo yetu ile ya redio na TV ya ile kuja kuanza kukubali movie zetu wenyewe na kuacha za Kinigeria haikuwa pia kazi rahisi.
Kweli.
Ilichukua time. Kwa hiyo hata sasa hivi tunachokitaka kwenye movie kinachukua time ili kuweza kuja kupata kitu kizuri zaidi.
Mhm.
Na napenda kusema kwamba napenda kutolea mfano hai wale wanaosema Bongo Movie imekufa.
Aha.
How can Bongo Movie kufa wakati watu tunatoa movie ambazo zina budget karibia milioni 40, I mean milioni 400 kama movie ya Nyara?
Mm. Yes.
Eh? Kwa hiyo haiwezi kufa. Tunahitaji tu distributors wazuri, I mean tunahitaji pia investors ambao wako tayari kuinvest kwenye movie.
Mm.
Otherwise tuendelee kutoa zile movie zetu za kuingia sebleni, utaenda sebleni, unaingia ndani basi. Lakini pia tuangalie hizo sheria za BASATA zinafanyaje na zinatusaidia vipi sisi kuweza kuproduce movie ambazo Watanzania wanazitaka.
Mhm. Unamaanisha bodi ya filamu, si ndio?
Yes, bodi ya filamu, yes.
Yes. Unadhani changamoto hasa kwenye kutengeneza movie nzuri ukitoa budget huwa ni nini kingine? Kwa mfano kwenye mazingira yetu hapa.
Kwenye mazingira ukitoa budget ni kwamba sasa hivi waandishi wengi wanaoandika filamu wanawaza bodi ya filamu, script, kitu gani watakitoa, kitu gani hawatokitoa.
Yes, scripts. Oh. Okay.
Kwa hiyo mara yani inawalimit.
Unajilimit.
Yes. Kwa hiyo hiyo kidogo ilipunguza creativity ya waandishi na hata ma producers kwa ujumla. Ukimpelekea movie anaikagua alafu anaangalia hii nikiweka hela inaweza ikaletea tatizo.
Mm. Eh. Okay.
Kwa hiyo hicho kidogo kimefanya movie kama kuyumba na watu kuamua kuhamia upande mwingine zaidi.
Mm. Okay.
Yeah.
Sasa hivi kuna series nyingi sana ambazo nimeona DSTV, shout out sana kwao kwa kuja na kuwekeza pesa nyingi sana kwenye series, lakini pia makampuni mengine yanafanya hivyo pia.
Ndio.
Tutarajia kuona pia kwenye hizo series baadaye?
Kwa baadaye yes. Kwa baadaye lazima, yani tarajieni nitaendelea
Okay. Mm-hmm. Hauepukiki najua.
Napenda kamera, napenda kufanya vitu mbele ya kamera.
Okay.
Kwa hiyo baadaye mtarajie tu kwamba tutakuja na series nzuri ambayo tutaitamani Watanzania iweze kuwafikia.
Yeah. Mm. Okay.
Yeah.
Kitu ambacho nimeobserve katika ukuaji huu wa series za TV ni kwamba wasanii wengi wanaotumika ni wale tayari wenye majina, na kuta labda msichana tu mzuri yuko Instagram kapata shavu, wengi ndio wametawala hawa, na wengine ambao ni wa zamani, lakini ni wachache sana kuona msanii mpya kabisa ambaye hakuwa anajulikana, lakini she ama he is very talented.
Yeah. Ni kweli.
Ni ngumu sana kuona hiyo. You think hii ni sawa kwa trend hii inavyoenda?
Kwa trending inavyoenda, kama wanatumia kigezo cha Talent ni sawa.
Mm. Yeah. Okay.
Ila kama wanatumia kigezo cha kujulikana, kuna kitu ambacho tunakipanda ambacho baadaye itabidi lazima tukivune.
Yeah. Oh. Sure.
Yeah. Kwa sababu kama unaacha talent alafu unachukua fame, ina maana unaua talent. Mbele huko mtu akiona tu, yani alikuwa tayari yeye ni anajulikana, ndio maana mmemuona.
Yeah.
Kwa hiyo unakuta sometimes anashindwa hata kukiheshimu kile kitu ambacho yuko nacho. Lakini kama mtu amechukuliwa kwa sababu ya talent, naamini ataendelea kuilinda talent yake na kuendelea kufanya vitu vizuri, yani vingi, kwa sababu anajulikana kwa sababu ya talent.
Yeah.
Kwa hiyo lazima aiheshimu talent yake ili aweze kuendelea kufanya vizuri na aweze kuendelea kujulikana.
Okay.
Kwa hiyo tuangalie hii trend inaenda vipi vipi.
Yeah. Yeah. Tuwe makini kidogo.
Tuwe makini, yes.
Aha. Rose, unasifiwa na kwa macho yangu mwenyewe najua kwamba unabeba sana uhalisia. Miongoni mwa vitu ambavyo tunakosolewagwa sometime kwamba wasanii, baadhi ya wasanii hawabebi uhalisia. Unafanyaje kubeba uhalisia? Kwa mfano nikiangalia performance yako latest kabisa kwenye Nyara, ulivyokuwa unaubeba uhalisia, unavyokuwa unaongea zile dialogue zako nini, perfect kabisa.
Yeah.
Ni nini kinamfanya mtu awe na abebe uhalisia?
Cha kwanza ni kupenda unachokifanya na kukiheshimu.
Okay.
Kwa sababu wakati naambiwa Rose unatakiwa ucheze kama detective kwenye Nyara, nikasema Mungu wangu, mbona vitu yani mimi sijawahi kusomea hivyo vitu.
Yeah.
Lakini kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda, nilitumia muda kukifuatilia sasa, kufanya research.
Oh.
Yes, watu wanafanyaje? Yani ili uwe detective unatakiwa uongeaje?
Yeah.
Yani how serious unatakiwa kuwa, maneno yako yanatakiwa kutamkika vipi?
Okay.
Vitu kama hivyo. Kwa hiyo lazima ninachokifanya mimi kwamba nikipewa character inabidi ni dig in ili kujua ile character.
Oh, okay.
Sometimes wenzetu nje character anapewa hadi mwezi wa kuzaliwa, hadi tarehe, kwa sababu katika mambo ya mwezi na tarehe inabeba uhalisia wa mtu. Kwa hiyo character anabeba, yani unamtakiwa umbebe yule character mzima mzima. Ujitoe wewe kama Rose, na kama unaitwa Linda kwenye hiyo script umweke Linda sasa. Kwa hiyo Linda amezaliwa tarehe ngapi? Linda amezaliwa mwezi gani? Basi hao watu wa mwezi huo wana tabia gani zaidi? Hao watu wa mwezi huo wanapenda kitu gani?
Yeah.
Kwa hiyo ukiweza tu kujivua wewe na ukavaa character ambayo ya mtu unapewa, naamini una uwezo wa kuperform vizuri sana.
Okay.
Kwa maana unakuwa sio wewe tena pale, una perform yule mtu ambaye ndio umeambiwa umperform. Kwa hiyo hicho ndo ambacho nashukuru kwa asilimia kubwa na kimeweza kunibeba.
Okay.
Yeah.
Namfuatiliaga sana Rotimi ambaye ni mpenzi wake, mchumba wake sasa hivi na Vanessa, kwa sababu kabla hata kuwa na Vanessa nilikuwa namfahamu kupitia Power.
Ndio. Oh yeah.
Unaona, naona namna ambavyo huwa anaandika, jinsi ambavyo anatumia muda mrefu kumeza script, kwamba thank you, mfano juzi amemshukuru Vanessa kwamba thank you kwa kuwa nami katika wakati nashika mistari kwenye filamu inaitwa Favorite Son imetoka BET. Ninavyoona wenzetu ni kwamba kila ambacho wanakizungumza waga kimeandikwa kwenye script, yani hatoi kichwani.
Ndio.
Ni ngumu kiasi gani kumeza script, kwa maana ya kwamba kile unachokisema kimeandikwa na unakiweka kichwani?
Ni ngumu kwa sababu inahitaji utulivu.
Yeah.
Inahitaji utulivu wa hali ya juu, inahitaji maandalizi ya mwili, akili, moyo na kila kitu kuweza kujua kwamba sasa hivi natakiwa, na script huwa ni kubwa kidogo.
Yeah, sana.
Na wengine wengi sasa hivi ukimpa script unakuta anakimbilia sehemu yake tu, sehemu ya watu wengine hawasomi.
Ah, okay. Ah, hasomi.
Lakini mimi ninavyoamini, ili uperform vizuri lazima usome script yote, kwa maana ya kwamba kwanza ujue story, alafu ndo uende ukachague character, yani uende ukasome character yako.
Okay.
Kwa hiyo sio kitu rahisi, kwa sababu kinahitaji maandalizi ya akili, moyo na mwili kwa ujumla, ili unaposoma kumeza visitoke.
Yeah. Yeah. Kabisa.
Lakini kama hauna utulivu, Huwezi kusoma, utabaki yani ndio tunaanza kusumbuana tukifika location. Watu wanasema action, wewe text zinakuwa nyingi kwa sababu unakuwa hujafanya maandalizi ya kutosha.
Text nyingi sana. Yeah.
Lakini kama kuna maandalizi ya kutosha, yani unashangaa tu ukifika location unamvua Rose, unamvaa character ambaye umeandaliwa huyo character.
Yeah. Okay.
Yeah.
Nani mwigizaji katika age yako ama kizazi chako ama kilichopita ama cha sasa ambaye unapenda sana uwezo wake, aidha msichana ama mvulana kwenye uigizaji?
Napenda sana uwezo wa Ndumbagwe Misayo.
Yupi huyo?
Ndumbagwe Misayo Tea.
Ah, okay.
Yeah.
Namfahamu kwenye la Tea.
Yes.
Tea ni balaa sana huyu.
Yes, Tea.
Wengi wanamtajaga yeye.
Yes, yani kiukweli Tea anaweza yani.
Okay.
Yani alafu ana sanaa fulani ambayo hakurupuki. Anapokea, kuna vitu vingi kwenye kuigiza. Kuna kupokea, alafu kuna kusikiliza na kutoa.
Yeah. Okay.
Sasa wasanii wengi wa sasa hivi hawana uwezo wa kupokea. Yes. Wana uwezo tu wa kusikiliza na wao kurusha. Kwa ili uwe msanii,
Kupokea kwa, hebu tueleweshe kidogo. Kupokea ni kufanyaje kwenye
kupokea kwa maana ya kwamba yani maneno unaona unavyoniuliza swali.
Yeah.
Wakati unaniuliza mimi nalipokea. Yani kama utaniuliza swali la kizushi kwa maana ya kwamba Rose, mbona tunasikia mume wako anachiti?
Okay.
Kuna namna ambavyo nitapokea, ni kwamba yes.
Upokea Kweli.
Lakini wengine sasa hivi ni kwamba kupokea hawawezi.
Kitu cha ajabu lakini anapokea kama kawaida.
Wanasikiliza. Yes, kitu cha ajabu.
Okay.
Yes, unaweza ukasema, anaweza kaambiwa tu kwamba mamako yuko hospitali kalazwa.
Kalazwa. Amepata ajali mbaya sana.
Yes. Ehe. Hata yani anachokijua yeye ni kupiga makelele. Kwa hiyo kumekuwa na vitu kama hivyo vingi, lakini uhalisia unakosekana.
Uhalisia sasa huu. Okay.
Lakini nikimwongelea Ndumbagwe Misayo Tea, kiukweli ananikosha.
Okay.
Lakini ukimwacha Tea, nampenda sana Mona Lisa kwa sababu naye ana uwezo mkubwa sana wa kuvaa character na anafanya vizuri.
Okay.
Yeah.
Uliowataja wote ni wa zamani, yani ni dada wakongwe.
Wakongwe.
Kwa hiyo hapo maana yake ni kwamba vijana wa leo wavute soksi zao.
Yes, kiukweli wavute socks.
Yeah.
Japo wapo wanaofanya vizuri, kwa sababu ukiniangalia mimi watu ambao nilikuwa nawaangalia sana ndio hao wakina Mona Lisa, wakina Ndumbagwe.
Yeah. Okay. Kweli kweli.
Kwa hiyo kuna vitu vingi sana nimejifunza kutoka kwao.
Kutoka kwao.
Kwa hiyo na wao wasione ujinga kujifunza.
Yeah.
Muda upo na wanafanya vizuri, basi watumie muda wao kujifunza. Sio lazima wajifunze kwa wasanii hao hao ambao mimi nimewataja. Wanaweza wakajifunza pia kwa wasanii wengine wao wanaoona wanafanya vizuri zaidi.
Okay.
Yeah, lakini yes.
Okay. Shout out kwao.
Yeah.
Rosie, kitu gani ambacho ni kigumu sana kuwa msanii ama kuwa maarufu Tanzania kama wewe?
Kitu ambacho ni kigumu sana ni kwa sababu watu wanataka kukupangia maisha. Yaani sanaa ya Tanzania, mtu akikuona tu kwenye TV ni anakujua muda mwingine kuliko hata wewe mwenyewe unavyojijua.
Hey.
Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho muda mwingine kinakuwa kigumu.
Okay.
Lakini kwa upande wa mambo ya Bongo Movie nini, kuna sehemu unaweza ukakosa tu kazi.
Yeah.
Wakachukulia, huyu si msanii huyu. Yaani inachukuliwa tofauti na ambavyo ipo.
Ah. Okay.
Yeah, kuna sehemu unaweza, kuna kila kitu kina advantage na disadvantage. Kwa hiyo zina advantage zake na kuna disadvantage zake.
Sawa sawa.
Yeah.
Ni kitu gani sasa hivi unakifanya zaidi ya kampuni kwa mfano au biashara? Upo kwenye nini sasa hivi?
Okay, niko kwenye kampuni inaitwa HRD Radiator. Tuna deal na mambo ya radiator.
Ah, umehama kabisa.
Yes. Lazima mi napenda kuwa unique.
Oh yeah.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo tuna deal na mambo ya radiator, tunafanya service, yani tuna deal na mambo ya cooling system.
Oh. Okay.
Yes, kwa hiyo sisi tunachokifanya ni tunafanya service kwenye radiator, intercooler pamoja na oil cooler. Lakini vile vile tunaunda radiator mpya.
Okay.
Yes, na sio radiator tu za magari. Tunafanya service na kuuza radiator za magari madogo, makubwa ya Scania na Benz hizi, Na machines kubwa za yani ambazo zinafanya kazi kubwa kubwa.
Okay. Aha.
Ehe.
Oh.
Yeah.
Kwenye advertising ulishaondoka ile kampuni iliyokuwepo mwanzo?
Yes.
Aha. Na kampuni yako kama ya filamu ina exist bado?
Nilishaondoka. Kampuni yangu ya filamu ina exist kwa sababu naendelea kufanya filamu.
Aha.
Na ukiangalia kwenye pipeline tayari nina movie ambayo nimewaomba mashabiki zangu waendelee kusubscribe kwenye
Tutatupiwa bure YouTube nini?
Ndo hivyo. Tukifika 100,000 tu.
Mtanzania kama unataka kumfurahisha mwekee YouTube.
Yes. Na mimi nimewaambia, yani waendelee tu kusubscribe.
Kumbe tuongeze speed ya kusubscribe.
Yes.
Ikifika ngapi ndio unaweka?
100,000.
100,000.
Yani unaona tu wachache sana, sio?
Ah, yeah.
Wakifika tu 100,000 mimi naiweka YouTube.
Unaibwaga pale.
Exactly. Na sio kwamba naweka kwa sababu nimeshuti budget ndogo.
Movie kweli.
Movie kweli na budget nimeshuti na budget kubwa sana.
Okay.
Yeah.
Wow. So endelea hivyo bwana. Sisi wengine tumesha subscribe. So wewe tusaidie sisi wenye hamu ya kuiona, ongeza speed. So channel yake ya YouTube inaitwaje? Hivyo hivyo.
Rose Ndauka.
Hamna mbwembwe.
Hamna mbwembwe.
Okay. Subscribe tafadhali ili tuongeze speed.
Yes.
Rose, mimi nimefurahi sana kuongea na wewe hapa. Nafahamu kwamba ni mzazi sasa hivi na una mtoto mchanga, na umri gani?
Ana miezi 7.
Miezi 7.
Yeah.
Kwa hiyo ile kuamua kuchoma muda wako kuja kuongea na sisi hapa ni heshima kubwa sana, nimefurahi.
Asante sana. Na mimi nimefurahi sana kupata hii nafasi.
Na nafurahi pia, na pia wewe naamini umefurahi kuweza kujua machache kutoka kwa Rose Ndauka. Nikushukuru sana kwa kuwa nami kwenye ChillnaSky leo hii. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Hadi next time hapa hapa Plus TV. Kwa heri.